Aise, samahanini sana ndugu zangu wa Makala Simulizi. I'm so sorry my friends. Samahanini sana kwa kweli. Kuna mambo fulani ambayo yamejitokeza hapa katikati na tukajikuta kwamba ofisi za Makala Simulizi zinashindwa kutoa kazi kwa muda mwafaka ambavyo ilivyokuwa imezoeleka, na hivyo imetokea kwamba kazi zinachelewa kutoka, simulizi zinachelewa kupanda hewani. Of course ni makosa ya kiofisi, lakini hatuna budi kuomba radhi kwa sababu sisi ni waungwana. Samahanini sana. Lakini pia lazima Makala Simulizi pia tuje hapa tuambie kwamba kuna simulizi ambayo tunajua kabisa ilikuwa haijaisha na imebakisha sehemu moja, na hiyo sehemu itamaliziwa. Hakuna kitu kitakachoachwa, lakini kutokana na dharura ambazo zimeingilia hapa kati katika ofisi zetu za Makala Simulizi, basi tumeshindwa kuiendeleza kwa wakati ule na kwa wakati huu hapa tulipo, lakini ni kwamba itaendelea. Samahanini sana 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 kwa usumbufu. Bwana, sasa hapa tunaweza kuendelea na simulizi hii ambayo ipo hapa, na simulizi yetu hii ni nzuri kabisa. Yaani sijui niwaambie nini, lakini ni tamu kinoma noma yani. Karibuni bwana, tuende katika simulizi hii kabisa, na hii ni sehemu yake ya kwanza kabisa, na ninayo furaha kabisa. Mimi niko full kabisa, BHB niko full kabisa, niko fresh, niko kamili, niko kila kitu yani kwa ajili ya kuwaletea simulizi hii mpya kabisa ndani ya Makala Simulizi na ndani ya dunia hii. Okay, simulizi yetu bana hii inakwenda kwa jina la Dakika Moja Tu Mama. Dakika Moja Tu Mama ndio jina la simulizi yetu, na inaanza kwa kibwagizo ambacho kinasema, mama, dakika moja tu mama. Naam, ndivyo ambavyo simulizi yetu hii inavyoanza. Kama kawaida yangu mimi nilitoka pale nyumbani na nikawa niko katika harakati zangu za kufanya biashara zangu ndogo ndogo. Nilikuwa nimeshika deli langu mkono mmoja na mkono mwingine ukiwa umebeba chupa zangu ambazo zilizokuwa na uji pamoja na chai, ambapo mkono wangu huu mwingine ambao uliokuwa umebeba deli ulikuwa umeenda kufanya harakati zangu kwa ajili ya kuuza vitafunwa pamoja na uji na chai, ikiwa ni mida ya jioni. Ilikuwa ni desturi yangu kwamba nilikuwa nikienda kuuza vitu vyangu hivi mida ya asubuhi, lakini pia mida ya jioni nilikuwa nikipenda sana kuuza vitu vyangu hivi, ambapo nilikuwa nikiuza mandazi, chapati na vitu vingine ambavyo nilivyokuwa napenda sana kuuza, hasa maeneo ya karibu na stendi, kutokana na kwamba watu wengi walikuwa wanapenda sana vitu vyangu. Msikilizaji, nilienda na hatimaye siku hiyo niliwahi kurudi nyumbani kwa sababu nilirudi mida ya saa 2 kasoro. Wala haikuwa desturi yangu mimi kuwahi mida kama hiyo. Nilikuwa nikiuza mpaka nikifika mida ya saa 4 au saa 5 kabisa ndipo nilipokuwa narudi nyumbani. Siku hiyo niliwahi, na nilipofika nyumbani sikukuta wazazi pale nyumbani. Si baba yangu wala mama yangu ambaye niliyemkuta pale nyumbani. Nilifika na hatimaye niliingia ndani na kukuta kwamba hakuna kitu chochote ambacho kilichoendelea pale ndani. Ilinibidi sasa mimi nianze maandalizi kwa ajili ya kuandaa chakula cha jioni. Nilikuwa nikifahamu kabisa kwamba baba yangu atakaporudi na akakuta kwamba hakuna chakula, anakuwa analeta ugomvi sana pale nyumbani. Na bila shaka mama yangu alikuwa ameenda mazingira ambayo ilikuwa ni ngumu sana kurudi kutokana na jinsi ambavyo nilivyokuwa namjua mama yangu. Msikilizaji, jina langu mimi ninaitwa Stella. Dada yangu mimi anaitwa Ina. Ndiye dada yangu ambaye ninayemfuatia. Alizaliwa yeye, nikazaliwa mimi. Dada yangu mimi yuko karibu sana na mama yangu, na hata maisha ambayo anayoyaishi hadi leo Japokuwa ni maisha ambayo jamii haiyapendi, lakini kwa 100% aliarithi kutoka kwa mama yangu. Ni muda ambao uliokuwa wa mchana kabla ya mimi kwenda kazini. Yalikuwa ni maongezi ya mama yangu pamoja na dada yangu wakiwa pale nyumbani, wakiwa wanaongea na kusema, Ina, mimi hapa sasa hivi nataka nitoke na naomba sasa hiyo mboga uweze kuiweka hapo au ikiwezekana uibandike kabisa, na wakati ambapo Stella atakaporudi umweleze ukweli kabisa kwamba anastahili aandae chakula ambacho atakachokula yeye pamoja na baba yake. Mjiandae mle vizuri hapa kwa sababu mimi naweza nikachelewa kurudi leo au nisirudi. He, mama. Nani wa kukaa hapa kukaa kuangalia mboga hizo? Sijui nibandike, sijui nifanye nini. Nani wa kufanya hivyo? Mimi mwenyewe kuna sehemu naenda sasa hivi. Ina na wewe ndo utoke sasa hivi? Mama, kwani wewe kinachokutoa sasa hivi ni nini? Hicho kinachokutoa sasa hivi ndo hicho hicho na mimi kinanitoa. Mimi ninaondoka na mimi. He, wewe weka hapo. Kama wakija hapo hivi hapo watatengeneza vitu vyao, wasipotengeneza vyakula si watajua wenyewe. Kwani mimi lazima nirudi, na nikirudi sio lazima nile, nitakula huko nitakapokuwa. Mama yangu pamoja na dada yangu Ina walikuwa wakizungumza muda wa mchana huo, wakati mimi nikiwa nimetoka tayari kwenda katika kazi yangu ya kuuza vitafunwa na chai pamoja na uji mida ya jioni. Mama yangu pamoja na dada yangu walikuwa washaanza harakati zao za kutoka mida ya mchana kuelekea jioni, na walikuwa hawajui kabisa kwamba watarudi saa ngapi. Ni ukweli kwamba dada yangu alikuwa wakati huo anaongea, alikuwa anaendelea kuangalia simu yake huku akijibu meseji zake. Hii ilikuwa inaashiria kabisa kwamba dada yangu alikuwa anaenda kwa mtu ambaye walikuwa wamekubaliana. Vivyo hivyo na mama yangu pia alikuwa akienda kwa watu wake ambao waliokuwa wamekubaliana, kwa sababu mama yangu alikuwa kiukweli tabia zake hazikuwa nzuri. Hizo tabia ndizo zilizomfanya baba yangu awe mlevi wa kupindukia. Ni baba yangu baada ya kuwa mlevi wa kupindukia mara kwa mara pale nyumbani, kutokana na jinsi ambavyo wanavyogombezwa na mama, na wakati mwingine wanagombana sana na kupigana pale nyumbani. Mama yangu pamoja na dada yangu Ina walimpa jina baba yangu kama Mawenge. Walikuwa wamezoea kumuita Mawenge au wakimuita Chapombe kutokana na jinsi ambavyo baba yangu alikuwa anakunywa sana. Mimi ndiye mtu ambaye niliyekuwa namjali sana baba yangu. Muda ambapo mama yangu anakuwa hayupo pale nyumbani, hajapika chakula, nilikuwa napenda kuja na hatimaye niandae chakula kwa ajili ya baba yangu. Baba yangu yeye alikuwa akifanya kazi zake za ufundi ambazo zilimfanya wakati mwingine kuchelewa kabisa kurudi nyumbani. Kutokana na maisha ya mama yangu pamoja na dada yangu waliokuwa wakiaishi na kumjibu baba yangu kadiri ambavyo walivyokuwa wanataka, ile hali ilimpelekea baba yangu pamoja na ukali wake wote aanze kugeuka kuwa mlevi wa kupindukia. Ni kweli siku hiyo mama yangu aliondoka pale nyumbani akifuata wanaume zake wengine huko. Hata dada yangu Ina alifanya hivyo hivyo. Ndiyo maana niliporudi pale nyumbani niliandaa vyakula haraka iwezekanavyo ili baba yangu atakaporudi aweze kupata chakula. Siku hiyo baba yangu kwa kweli alirudi akiwa salama. Ilikuwa ni maajabu kwa baba yangu kurudi nyumbani bila kuwa amelewa. Hata mimi siku hiyo nilishangaa sana. Nilikuwa niko na mkoba wangu nikiwa nimeweka pale pembeni, mkoba wangu uliokuwa na pesa zangu ambazo nilizokuwa nimetoka kuuza. Nilikuwa nimeutupia pale kwenye kochi pale kwa sababu nilikuwa na haraka sana nikisema niandae chakula ili baba akijale. Niliendelea kufanya harakati za mapishi na hatimaye nilipomaliza ndipo nilipomuona baba yangu akiingia. Sikutaka kusita, haraka sana niliandaa chakula ili baba yangu aweze kula kwa sababu nilijua kabisa baba yangu alikuwa amechoka sana kutokana na kazi zake ngumu. Nilipopakua chakula mezani, baba yangu aliniita.
Stella, mbona sasa unapakua chakula alafu unaondoka? Baba, mimi natamani nile baadaye. Hebu sikiliza binti yangu. Huwezi kuniacha mimi bana nikala peke yangu hapa. Unajua wewe ndio binti ambaye ninaweza nikakaa na wewe hapa tukaongea vizuri. Hebu njoo hapa bwana tukae tule pamoja. Basi baba, ngoja basi niende hivi nikaweke vitu ndani vizuri, alafu nitakuja. Sababu nilipokuja mimi hapa haraka tu, mimi nilianza kupika badala ya kwenda kuweka vitu ndani vizuri. Ngoja niviweke alafu nakuja tule. Okay? Basi nenda basi, mimi nakusubiri. Nilitoka pale sebleni na mimi niliingia zangu chumbani kule. Mkoba wangu wa pesa nilikuwa nimeuacha pale pale. Ilikuwa ni tabia moja ambayo baba yangu alikuwa hawezi akaona pesa alafu akaacha kuichukua. Pamoja na kwamba baba yangu alikuwa anafanya kazi, lakini kutokana na tabia yake ya ulevi alikuwa ameanza kupoteza kazi nyingi ambazo alizokuwa anapewa na wateja. Kwa sababu wengi wao walikuwa wakilalamika kwamba wakishampa pesa alikuwa hafanyi kazi zao na pesa ya kurudisha na kuwa hana. Kwa hivyo hali ile ilifanya baba yangu muda mwingine kuishiwa na pesa sana. Na hivyo akaanza tabia kwamba pale nyumbani akakuta pesa ya mama au ya mtu yeyote lazima aondoke nayo. Nilipokuwa nikitoka sasa kule chumbani kuja pale sebuleni ili tuweze kuendelea nikae nile pamoja na baba, nilishangaa kumuona baba yangu akiwa ameshika ule mkoba wangu ambao uliokuwa na pesa. Baba, hapana baba, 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 no, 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 no. Unataka uchukue pesa zangu? Hapana, hapana, hebu naomba bwana. Hebu tulia bwana na wewe. Tulia, nachukua kidogo tu. No, no. Hapana baba bwana. Nilimkimbiza baba yangu pale, na wakati nasogea pale katika kocha lililokuwa amekaa baba yangu alinyanyuka na kutoka nje. Sikukubali kwa kweli. Nilimkimbiza baba yangu nje huku akiwa anaelekea sehemu ambapo ilipokuwa na barabara kuu iliyokuwa inapita karibu na nyumbani kwetu. Nilimkimbiza huku nikiwa navuta ile pochi, lakini baba akiwa ananizidi nguvu. Tulivutana mimi na baba yangu mpaka tukafika karibu na barabara kabisa. Hatimaye tuliingia barabarani tukiwa bado tunavutana sana ile pochi. Muda ule ulikuwa umeenda na giza, ukweli ni kwamba tayari lilikuwa limeshaingia. Magari pamoja na pikipiki zilikuwa zikipishana pale barabarani kwa kasi. Baba yangu alinizidi nguvu na kuichukua ile pochi na kuanza kukimbia. Na mimi nilianza kumkimbiza huku akiwa anavuka barabara. Wakati baba anavuka barabara, ghafla ilitokea pikipiki na kumgonga baba yangu. Jambo ambalo lililoniumiza sana. Baba yangu alirushwa mbali sana na ile pikipiki. Na yule dereva wa pikipiki alianguka upande mwingine huku akiwa anavuja damu tu puani. Nilipatwa na butwaa sana pale, huku nilipokuwa namtazama baba yangu akiwa ameangukia pembeni, akiwa anatapatapa kama mtu ambaye anayetaka kukata roho. Haraka sana pale majirani zetu pale walikuwa wameshatoka pale barabarani, kwa sababu walikuwa wanaona ile movie jinsi ambavyo nilivyokuwa nakimbizana na baba yangu pale. Baba yangu alikuwa amegongwa. Watu walikuja pale na haraka sana walimshika na kumpakia kwenye gari ambayo iliyokuwa imesimama pale, na haraka sana walimwahisha hospitalini. Nilikuwa pia na mimi nimepanda kwenye ile gari ili kwenda kujua kitakachoendelea kuhusu baba yangu. Sio siri, tulipofika baba yangu alipopokelewa tu, daktari hata hawakutaka kumuingiza ndani, lakini badala yake walipomshika tu alisema tayari baba yangu mzazi alikuwa tayari ameshakwisha kufariki dunia. Pale sasa ilikuwa ni kilio kwangu mimi pamoja na majirani. Na pale sasa ilitubidi sasa ile gari ambayo tuliokuwa tumekuja nayo ile ile ndio turudi kumpakisha pale baba yetu, tumpakize pale kwenye gari ili tuweze kurudi naye, kwa sababu madaktari wameshasema tayari kwamba ameshakwisha kufariki dunia. Nilikuwa na majonzi ambayo yasiyomithilika hata kidogo.
Moyo wangu uliniuma sana kumpoteza baba yangu kwa mambo ambayo yalikuwa hayana ulazima hata kidogo. Tulirudi mpaka nyumbani. Mtaa ulikuwa umeshajua kabisa kwamba baba yangu Mzee Richard amefariki dunia. Tulianza kuandaa matanga pale na baba yangu aliingizwa ndani akawa amepumzika, na wakati huo baba yangu damu zikianza kumtoka mdomoni na puani, wakati tulishaambiwa tayari ameshakwisha kufariki dunia. Ilibidi tumuulize nesi mmoja kwamba ni kitu gani kile kinachoendelea pale. Lakini yule nesi alituambia kwamba ni jambo la kawaida kabisa kwamba mtu anapokuwa amepata ajali anaweza akawa ameumia ndani kwa ndani, anaweza akafariki, alafu baadaye unaweza ukakuta ndio damu zile zinakuja kutoka puani na mdomoni hata kama tayari alishakufa. Jambo lile kwa kweli lilikuwa likiniuma sana kwamba nimempoteza baba yangu kwa sababu ambazo zisizokuwa na maana kabisa. Msikilizaji, majirani walianza sasa kunisakama. Ni wale majirani ambao waliokuwepo pale wakati mimi nikiwa nasumbuana na baba yangu kuhusiana na pochi yangu ile. Yaani, Mama Nuru, unavyomuona huyu binti anapita anajifanya analialia hapa. Yaani utahisi sio yeye aliyemuua baba yake. Utahisi sio yeye kabisa. Wewe Mama Dastan, kwani hivi nilivyosikia kwamba yeye ndo kamuua baba yake, hivi ni kweli? Ndio hivyo. Yaani Mama Nuru, huyu mtoto huyu jamani, unajua ana tabia mbaya. Nakwambia sisi tulikuwa tuko pale kabisa. Unajua ndo tulikuwa na sisi tunakula chakula pale nje, tumekaa. Tunashangaa huyo ameanza kukimbizana baba yake. Yaani sijui amefunzwaje huyu. Jamani, amekimbizana baba yake tu anavutana huku akiwa anarushiana maneno, utahisi sio baba yake. Huyo wamekimbizana eti mpaka barabarani. Si ndipo akamsukumia baba yake barabarani mpaka baba yake akagongwa na pikipiki, si ndo amekufa? Wewe Mama Dastan, unaongea ukweli? Mama Nuru, mimi macho yangu hivi namuona kabisa anakimbizana baba yake. Akafika pale akamsukuma baba yake kwenye, akagongwa na hiyo pikipiki. Lakini sasa hivi anajikuta anajiliza, toto la roho mbaya hili jamani. Yalikuwa ni maongezi ambayo Mama Dastan pamoja na Mama Nuru walikuwa wanaongea. Walikuwa wamekaa pale chini wakiwa wamejitanda katika msiba wa baba yangu. Sikuacha kusikia maneno ambayo waliokuwa wanaongea. Japokuwa nilikuwa na majonzi sana, lakini nilisikia maneno mengi ambayo Mama Dastan alikuwa ananirushia sana mimi. Jambo kubwa lililokuwa linaniuma ni jinsi ambavyo wanavyosema kwamba mimi ndiye ambaye nimemuua baba yangu. Nilisikitika sana, lakini sikuwa na cha kumfanya. Wakati ule ndipo ambapo shangazi yangu na yeye ambaye aliyekuwa yuko kwa baba yangu mdogo alikuwa amekuja kusalimia. Sasa aliposikia taarifa zile, haraka sana alitoka kwa baba mdogo na kufika pale nyumbani kwetu. Wakati anaingia pale, ghafla alisikia maneno ambayo Mama Dastan pamoja na Mama Nuru walipokuwa wanaongea kuhusiana na mimi. Nyinyi, alafu sikilizeni niwaambie kitu. Naomba msimsumbue anti yangu kabisa. Sitaki mumsumbue anti yangu. Tusimsumbue wapi bwana? Wewe, au wewe ndio ulikula njama na yeye ili muweze kumuua huyu kaka yako? Kwa sababu wewe ni dada mtu, umeamua kumuua kaka yako ili muweze kufaidi vitu ambavyo viko hapa nyumbani, si ndivyo? Mama Dastan alidakia haraka sana baada tu ya shangazi alipowaambia kwamba waache kunisakama na maneno yao ya ajabu ajabu. Shangazi yangu huyu bwana alikuwa hapoi. Pale pale aliwageukia na kuendelea kuwaongea kwa ukali. Tena mkome kabisa. Kama mmekuja kwenye matanga, mkae kwenye matanga. Maswala ya umbea umbea siyataki hapa ndani. Sitaki kabisa hapa nyumbani. Kama mmeshindwa kukaa hapa, bora muondoke.
Mtoto huyu hapa mnamlalamikia kwamba eti sijui amemuua nani, amemuua baba yake. Kwani yeye ndo aliyemgonga? Yeye ndo aliyemgonga na hiyo pikipiki? Yeye ndo aliyemgonga. Mwache kumlaumu huyo aliyemgonga, mumlaumu yeye. Shangazi baada ya kuwa mkali, Mama Dastan pamoja na Mama Nuru ilibidi wawe wapole. Walinyamaza kimya na huku akiendelea sasa kuongea kwa kujinongoneza baada ya kukuta kwamba shangazi yangu amekuwa mkali zaidi. Mimi nilikuwa katika dimbwi la mawazo. Nilikuwa katika dimbwi la huzuni kubwa sana. Sikujua nifanye nini wakati ule. Mpaka mida ya saa 6 usiku bado mama yangu alikuwa hajafika pale nyumbani wala dada yangu Ina. Mambo mengi yaliandaliwa pale. Shangazi alikuwa ameshamweleza mume wake kuhusiana na msiba ule, na haraka sana yule sasa mjomba ambaye ndo mume wa shangazi alikuwa ameshaagiza vitu vingi sana viweze kuja pale nyumbani kwa ajili ya kupikwa. Gari ndogo aina ya pickup iliingia pale nyumbani. Ilikuwa imebeba vitu mbalimbali kama vile unga wa ugali, unga wa ngano, mchele na vitu vingine vingi tu, sukari. Vililetwa pale nyumbani kwa ajili ya matanga pale nyumbani kwenye kifo cha baba yangu. Vitu vile vilishushwa vikapakuliwa vizuri pale, na hatimaye watu sasa walikuwa wameshawasha majiko maeneo mbalimbali huko nje wakiwa wameandaa, wametandika maturubai na kila kitu kilikuwa kikiendelea vizuri kabisa pale nyumbani katika msiba. Mpaka mida hiyo bado si mama yangu wala dada Ina ambaye alikuwa amerudi nyumbani. Mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea pale zaidi alikuwa ni shangazi. Mimi nguvu zilikuwa zimeniisha kabisa, nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote. Majirani mbalimbali pale sasa wakawa wanasaidia sana kurekebisha mazingira pale nyumbani ili watu waweze kupata pa kukaa, watu waweze kupata sehemu nzuri za kupikia na mambo mengine kama hayo, ili msiba uweze kwenda salama. Mimi sasa pale majonzi niliyokuwa nayo yalinifanya mimi niingie kule ndani na kukaa mimi na baba yangu, yani mwili wa baba yangu pale ndani. Niliomba pamba ambazo tulizokuja kupatiwa na hivyo kumchomeka baba yangu pamba zile katika pua zake ili damu zisiendelee kuvuja, na huku tukiweka zingine mdomoni. Nilikuwa nikilia na nilikuwa niko peke yangu pale ndani kwenye chumba ambacho alichokuwa amelazwa baba yangu. Sikupata woga kama ambavyo inavyoaminika kwamba kukaa na maiti huwa inaletaga hofu. Kwa mimi sikuwa na hofu yoyote kwa sababu nilikuwa natamani kama ingewezekana baba yangu aweze kufufuka tu tuendelee kuwa naye. Shangazi yangu alikuwa akiingia na kutoka, alikuwa akizunguka kuhakikisha kwamba watu wanakula na kila kitu kinaenda salama. Tulikaa usiku ule, mioto ikiwa imewashwa huko nje, watu wakiwa wanapiga story na kucheza karata mpaka ilipofika asubuhi. Asubuhi hiyo ilikuwa ndio siku ambapo sasa ilipaswa ni siku ya mazishi ambapo baba yangu angekwenda kupumzishwa. Tulikaa mpaka mida ya saa 4 ndipo ambapo dada yangu Ina aliporudi pale nyumbani. Alishangaa kuona watu wengi na haraka sana aliulizia kilichotokea, na alipoelezwa kwamba ni baba yangu ndiye ambaye baba yetu ndiye ambaye amefariki dunia, hakujali hata kidogo. Chapombe amekufa. Aise. Vipi amekufa? Alikuwa amelewa akafa nini? Wewe Ina, acha kusema hivyo. Babako hujua amegongwa na pikipiki ndio amefariki dunia. Sasa ulevi wake. Wanataka niongee taratibu taratibu gani? We bwana mama nani nawe, hebu niache huko bwana. Si pombe zake hizo ndo zimekuja kusababisha kagongwa. Nilijua tu ipo siku hiyo Chapombe Mawenge atakuja kugongwa na hata na gari ya afe. Sasa unaona ndo haya yametokea. Alikuwa akiongea maneno hayo dada yangu Ina, Maneno ambayo yalikuwa yananiumiza mimi sana kwa kweli. Shangazi pale alimgeukia. Hivi Ina, una akili sawa sawa? Kakaangu ndo unampokea mambo ya ajabu hivyo? Hivi lakini wewe kwa nini huna akili? Hivi babako mzazi ndo akuongea maneno ya kijinga kama hayo? Huoni hata aibu? Shangazi, basi samahani. Kama ulikuwa unaona ni vibaya lakini usingemwambia kaka yako aache pombe. Wewe Ina, hivi unajua kilichokuwa kinaendelea mpaka babako akagongwa au unaropoka ropoka tu unaongea ujinga ujinga tu? Nitakulabua makofi sasa hivi hapa. Nitakulamba makofi hapa. Oho, wewe niletee tu ushenzi ushenzi hapa, unaongea mambo ya ujinga ujinga hapa na unamuona kakangu amelala pale. Kama wewe humjali kwamba ni baba yako, mimi namjali kwamba ni kaka yangu. Roho yangu inaniuma alivyolala pale. Sijapenda kumpoteza kaka yangu. Kama wewe hujali kwamba huyu ni baba yako au mama yako tayari kutokana na tabia zake ameshakufundisha kwamba huyu sio baba yako, mimi huyu ni kaka yangu. Sitaki kusikia maneno ya ajabu ajabu. Anti, nawe mambo madogo tu hayo umekasirika. Kwanza nimekumisi anti yangu. Twende basi tukapige story. Dada Ina pale alianza kumletea masiara anti. Alimsogelea mpaka pale akimwambia kwamba huku akiwa amenywea na kujaribu kuongea kwa utani ili shangazi asije akasirika, kwa sababu alikuwa anamfahamu kabisa shangazi jinsi ambavyo alivyomtata. Shangazi mkono wake ni mwepesi sana kunyanyuka na kumlabua mtu makofi hata kupiga mangumi. Dada Ina pale alikula pause, akanyamaza, akaona ngoja ninyamaze. Shangazi alibaki akiwa amemnyoshia kidole, japokuwa dada Ina alikuwa analeta utani. Lakini baada ya hapo shangazi aliondoka na kuendelea na shughuli zake. Dada Ina aliingia mpaka kule ambapo mwili wa baba yangu ulipokuwa umelazwa, ambapo mimi ndio nilikuwa niko pale ndani. Nilijua tu wewe ndio itakuja kukuuma. Sisi wenzako huyu tulishamsamehe siku nyingi, tulishajua tumempoteza siku nyingi. Alivyoanza tu maulevi yake hayo, tukajua kabisa lazima aondoke. Hebu angalia jamani. Alivunjika vunjika Alivunjika vunjika. Hebu jamani Kweli ulevi. Angalia sana. Hii. Angalia sasa ise, Chapombe ameondoka. Haya. Wameshachimba kaburi ili tuondoe tujue kwamba tukamzike tujue ni nini mambo yetu yanaendelea hapa nyumbani yanaendeleaje. Kwanza alikuwa anatugasi tu. Dada Ina alikuwa anaropoka maneno ya ajabu pale ndani, mimi ndipo chozi langu lilipokuwa linazidi kutoka jingi. Alivyokuwa anaongea kwa kweli ilifikia wakati napiga yowe sana pale ndani. Kina mama wawili majirani ndio walipoingia pale ndani. Na hatimaye wakawa ananiuliza shida nini? Umemkumbuka baba yako tena? Pole bwana, nyamaza utazoea. Niliwaambia hapana, sio baba. Naumia sana maneno ambayo dada Ina anaongea kuhusu baba yangu, afu baba yangu naona mwili wake umelala hapo chini. Naumia sana anavyoropoka kuhusu baba yetu. Mwenzangu sijui ana roho gani. Niliendelea kulia sana pale ndani. Wale kina mama kwa ukweli na wao walisikia maneno ambayo yaliyokuwa anaropoka dada Ina. Walimshika pale na kumtoa pale huku akimwambia kwamba akae kimya kama hana jambo la maana la kuongea. Ilifika mida kama ya saa 6:04 ndipo nilipoona mama yangu akiingia naye pale nyumbani. Mama yangu alikuwa amevalia kipensi na kiblausi ambacho kilichokuwa kimeacha maeneo mengi ya mwili wake akiwa uchi, na kanga yake moja na kimkoba kidogo ambacho alichokuwa amekibeba. Nilishangaa sana, lakini bora mimi kwa sababu mama yangu niliokuwa nimemzoea, lakini watu wengi waliokuwa pale nje walishangaa sana. Mama yangu kweli ni kwamba hakulala pale nyumbani na alikuwa hajui kabisa kwamba baba yangu amefariki dunia. Haya, kuna nini hapa nyumbani? Wewe jamani, poleni sana jamani kwa kumpoteza. Pole sana kwa kumpoteza mume wako. Mume wangu? Ndiyo jamani, mume wako amefariki dunia jamani. Amefariki saa ngapi? Mapombe yake hayo? Jamani usiseme hivyo mama Ina, usiseme hivyo jamani. Poleni sana jamani, amefariki dunia jamani. Wala hata yani.
Hebu sikilizeni. Sasa haya, asante. Ngoja tumwangalie mmemlaza wapi Chapombe. Mama yangu aliongea maneno ambayo yalikuwa ni ya kejeli, maneno ambayo kila mtu aliyekuwa pale alimshangaa. Walitegemea kwamba mama yangu atakaporudi ndiye ambaye atalia, pengine hata kuzimia, lakini ilikuwa ni tofauti sana. Mama yangu alikuja mpaka pale chumbani, mahali ambapo tulipokuwa tumeulaza mwili wa baba yangu. Stella, Chapombe kaondoka. Sikumjibu mama yangu. Chapombe kaondoka, hutaki hata kujibu. Wewe ndo ulikuwa unamnyenyekea sana. Chapombe wangu umekwenda. Haya bwana, ngoja tukakufukie leo, tuendeleze mambo yetu mengine hapa nyumbani. Kwanza ulikuwa unakera sana. Jamani, Chapombe, pombe sio nzuri. Nalijua tu utakufa. Nalijua tu utakufa. Nalijua pombe lazima ikuue wewe. Angalia ulivyolala. Utahisi utanyanyuka tena ukanywa pombe. Haya, ukanywa pombe huko unapoenda sasa. Chapombe, mawenge. Ukanywa pombe tena huko uone kama hujafa mara ya pili. Mama yangu aliongea maneno ya kejeli sana pale ndani. Mambo ambayo yalionifanya mimi nilie sana pale mpaka watu walipokuja kumtoa pale. Wakati wanamtoa, shangazi naye ndiye ambaye alikuwa anakuja pale sasa chumbani. Haya, huyo anayeropoka ropoka hapa ndani. Wewe, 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 wifi, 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 wifi. Na kuomba ukome na ukomae. Nisikusikie tena ukiropoka mambo yako ya kijinga kijinga kuhusu kaka yangu. Sijui nyinyi ni wachawi, sijui kaka alikuwa we mchawi. Unawezaje kufiwa na mume wako afu uropoke ujinga kama huo? Nakwambia wifi, wifi, usije ukaniona mbaya mimi. Naomba usije nikakusikia ukiropoka ujinga wako kuhusu marehemu kaka yangu tena. Hapa ndani nitakufukuza hapa ndani, nitabaki hapa na watu wengine ndio hutashuhudia hata msiba wa huyu mume wako, kwa sababu inaonyesha ulikuwa mpendi kabisa. Sasa wifi, wifi, hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu, naweza kusema ninachotaka na naweza kuongea. Wifi, nitakukanyaga hapa sasa hivi. Nitakukanyaga sasa hivi hapa hapa. Si. Msikilizaji, shangazi pale alianza kutetemeka wakati anaongea. Alimrukia mama yangu kwa kichwa ambacho kilichotua katika uso wake. Kililia mpaka nikasikia kama kuna kitu kimepasuka. Pa! Msikilizaji, pale pale mama yangu alikuwa ameanguka chini. Alikuwa amepigwa kichwa kizito sana na shangazi. Unajua shangazi yangu yeye alikuwa hapendi masiara kabisa. Shangazi yangu yeye alikuwa anatoka Tanga. Alikuwa anaongea sana maneno mengi, lakini pia akishindwa kuongea yeye huwa anapiga. Mama yangu pale pale alidondoka chini, huku akitupa kimkoba chake ambacho alichokuwa amekibeba kikidondokea pembeni, na yeye pale akizidi kutoka na damu nyingi sana puani. Watu pale walianza kuamulia, na mama yangu akaoshwa vizuri, akatulizwa pale ili damu zitulie, na hatimaye akapewa dawa za maumivu pale kwa lazima, kwa sababu alikuwa hataki, huku akiwa anapiga yowe sana na damu zinamtoka. Lakini damu zilipokauka alikunywa dawa za maumivu pale na kutulia. Shangazi alikuwa akiendelea kufoka sana kwamba anaweza kumfanya mama yangu kitu chochote kile kutokana na jeuri yake na tabia zake za hovyo ambazo anazozizungumza kuhusiana na marehemu kaka yake. Kiukweli mimi niliona ni fedheha kubwa sana mama yangu kupigwa tena kwa sababu ya mambo ya ajabu sana. Lakini hata hivyo, ambaye aliyekuwa amempiga ni shangazi ambaye sina uwezo wa kumwambia chochote wala kumfanya kitu chochote. Hata hivyo mama yangu alikuwa anakosea pia vile vile. Basi shangazi pale alipokuwa ametulizwa na watu tulinyamaza. Mimi nikawa bado niko ndani pale. Shangazi akawa anaendelea sasa kuongea mambo mengine. Huyu mtoto huyu yuko hapa ndani anti yangu toka jana usiku, yuko na baba yake. Yuko na baba yake hapa ndani peke yake. Mimi nahangaika na mambo ya nje. Wifi liko huko kwenye kudanga matabia yake ajabu ajabu. Na huyu binti yake ambaye amemwambukiza upumbavu ushenzi. Alafu eti sasa hivi anakuja hapa nyumbani anaanza kufoka foka na kukoroma kuongea mambo ya kijinga kijinga. Nitampasua pasua huyo mimi. Nitamkanyaga huyo mimi.
Shangazi aliongea pale huku akionyesha kwa upande wangu kwa 100%. Shangazi ndiye faraja ambayo iliyokuwa imebaki kwangu pekee. Hawa wengine wote walikuwa tayari wanaonyesha hali ya ajabu sana. Si mama yangu mzazi, si dada yangu Ina, hakuna aliyeonyesha kuguswa na msiba wa baba hata kidogo. Shangazi yangu alikuwa kila wakati baada ya kuzunguka anarudi, na baadaye ilipofika mida kama ya saa 8 aliniambia nitoke naye akaekae pale kabla ya baba mdogo kutoka huko safarini alipokuwa ameenda kuja pale nyumbani. Ni kweli baba mdogo ndiye ambaye tulikuwa tunamtegemea arudi ili aweze kukaa na mwili pale wakati ule ukiwa unaandaliwa kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Hata hivyo shangazi hakukaa sana pale ndani kwa sababu maandalizi ya mwili yalikuwa yakiendelea. Alikaa tu kama dakika 10 hivi na wanaume weu kadhaa waliingia pale ndani walikuwa wakiandaa mwili wa babangu kwa ajili ya kwenda kuuzika. Mambo yaliendelea vizuri pale na hatimaye kufika mida ya saa 10:25 ndipo ambapo mwili wa babangu ulitolewa na kwenda kuzikwa makaburini. Habari ya baba yangu mzazi ilikuwa imeishia hapo. Usiku kilikuwa ni kikao cha wanandugu ambapo sasa pale shangazi ndiye aliyekuwa anasimamia, kwa sababu japokuwa walikuwepo baba mdogo na ndugu wengine pale, lakini shangazi walikuwa wanamwamini sana kwamba ni mtu mwenye hekima na mtu mwenye maamuzi, japokuwa ni wa kike. Shangazi aliamua kuongoza kile kikao. Shangazi pia alisema kwamba anahitaji kuondoka na mimi. Wewe inabidi tuondoke wote. Tuondoke wote, twende wakae na mimi kwa sababu wewe ndo una akili. Naomba unisamehe tu sana mwanangu kuzungumza habari hii kwa sababu mama yako kusema ukweli hana, yani sijui nisemeje lugha ambayo haitakuumiza. Lakini mama yako anaendana na Ina, hao ndio wabaki hapa. La sivyo kama nikikuacha hapa kuna hatari kubwa na wewe kupotea. Mwanamke ambaye anaweza kwenda kulala nje ya ndoa yake na mtoto wake wa kike naye akawa yuko nje, hajulikani alipo. Wanakaa siku nzima na hata asubuhi hawarudi, wanarudi muda ukiwa umeenda. Sio watu wa kawaida. Na hilo ndilo jambo ambalo sihitaji wewe likukute. Nahitaji niondoke na wewe, nikakae na wewe mpaka pale ambapo utakapofikia kipindi unaweza kujisimamia mwenyewe. Shangazi alisisitiza sana kwamba anataka kuondoka na mimi. Baada ya maongezi serious ya wanandugu kumalizika, tuliendelea sasa kukaa kikao tu cha kawaida ambacho si cha lazima, lakini kulikuwa na maongezi kadha wa kadha ambayo ingependeza watu kukaa pamoja kuyasikiliza. Shangazi yangu aligusia lile jambo tena tukiwa tuko mimi na yeye, na wakati huo dada yangu Ina akiwepo pale pale pamoja na mama. Wifi huyu naondoka naye, utaendelea kubaki na Ina wako hapa, ila huyu naenda naye. Sasa uende naye, kwani mimi nilikwambia na shida naye? Nenda naye. Nenda naye. Wewe unajiona una akili, nenda naye. Mimi nitabaki na huyo hapa. Alipoongea hivyo mama, dada yangu naye aliropoka pale pale. Ah, mama, mimi ndo naenda. Mimi ndo naenda na shangazi. Shangazi alimtazama kwa jicho moja la hatari sana. Shangazi kiukweli alikuwa hahitaji hata kidogo kuwa karibu na dada yangu Ina. Na hii ni kutokana na tabia za dada Ina ambazo alizokuwa anazionyesha. Ilifanya kila mtu asihitaji ukaribu wowote na yeye. Shangazi alimkata jicho huku akimwambia kwamba wewe unastahili kubaki na mama yako hapa. Wewe na mama yako ndo mnaendana. Huyu unaondoka naye. Nikiwaacha na yeye mtamtesa sana. Sasa kama kawaida bwana, shangazi akishaongea jambo hakuna mtu anayeweza kumpinga, kwa sababu yeye ni kama baba. Shangazi alimaliza hilo na jambo tayari lilikuwa limeshamuliwa. Nilikuwa nasubiri tu siku ambayo shangazi sasa angekuwa anaondoka kurudi nyumbani kwake ili tuweze kuondoka wote kwenda naye. Nyumbani kwetu pale tulikaa kama siku mbili zingine mbele. Ilikuwa ni siku ya tatu ndipo ambapo msiba wa baba ulikuwa unafutwa kabisa, kwa maana kwamba msiba ulikuwa unamalizwa kuanua matanga. Lakini huwezi amini, siku zote hizi tatu mama hakulala pale nyumbani, wala dada Ina hakuwepo pale nyumbani. Walikuwa muda wote wako bize, huku akiwa wako chumbani, mama pamoja na dada Ina wakiwa wanacheka kama vile pale nyumbani kuna harusi. Hawakuwa na majonzi yoyote, walikuwa wakicheka huku wakiwa wakitoka wakiwa wamevaa vinguo vyao ambavyo ni vinguo vya kuendea disco. Mama alikuwa anavaa kana kwamba yani anaenda kwenye mitoko yani. Ndivyo muda ambapo alipokuwa akishinda pale nyumbani alikuwa anavivaa, na wakati wa jioni alikuwa anatoka. Anaondoka yeye pamoja na dada Ina, wanaondoka zao wakiwa wamevalia nguo zao fupi, vinguo ambavyo asilimia kubwa ya mwili ulikuwa uko nje. Mama alivyokuwa akiishi na dada Ina huwezi amini kama ni mtu na mama yake. Unaweza ukasema ni mtu na shoga yake tu. Mara nyingi walikuwa wakikaa chumbani na kupiga stori za wanaume ambao waliokuwa wametoka nao. Mama akiwa anamuonyesha picha dada Ina, wanaume ambao wanatoka nao, akimueleza kila kitu kilichotokea katika mahusiano yao. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo dada Ina alikuwa akimuonyesha mama mahusiano yake na wanaume zake. Mama, unajua nini? Tena kumbuka sasa kuna mkaka mmoja huyo. Yule shombe wa pale garage, si unamjua? Ehe, yule pale ndio. Mwenzako si ananitaka? Sema kweli. Ananitaka. Umemwambiaje? Mimi naogopa sijamkubalia. Acha ujinga. Mkubalie yule pale, yule ana pesa. Yule ana pesa. Ile garage kaachiwa na mjomba wake, yeye ndo anaisimamia pale. Ukikaa naye yule unapata hela. Yeye ndo anaisimamia. Huwezi kukosa hela mara kwa mara. Yule pale ukitaka hela anakupa. Acha ujinga. Tena ukichelewa mimi najipitisha kwake. Akijaa ndo utaanza kunilaumu kama ulivyokuwa unanilaumu kwa Rashidi kwamba nimekuibia. Kumbe wewe ndo ulichelewa, alikutongoza ukakataa. Ukajifanya unaringa, kumbe unamtaka. Nimetoka naye, umeanza makelele. Baadaye umekuja umetoka naye, baadaye mimi nilikuwa nishatoka naye. Na kumbe wewe ndo ungeanza. Kwa makini, yule shombe yule usimwache. Ni story ambazo alizokuwa anapiga mama pamoja na dada Ina. Siku zote tatu ambazo tulizokuwa tuko pale kwa ajili ya kujaribu kumaliza msiba wa baba, mama wao kusema kweli hawakulala usiku pale nyumbani. Na hata siku ambapo usiku ule wa mwisho ambapo tulipokuwa sasa tunawaaga mimi na shangazi kwamba kesho yake tunapaswa sisi tunaondoka, ilikuwa ni mida ya jioni. Walisema bora hata hivyo mmesema haraka, kwa sababu sisi tungetoka sasa hivi hapa wala msingetuona. Lakini basi safari njema. Si unajifanya wewe mlokole sana. Hapo sasa dada Ina alikuwa ananisema mimi kwamba mimi eti najifanya mlokole sijui nini. Basi bwana, siku hiyo asubuhi kweli sisi tuliondoka pale. Pale nyumbani tulikuwa tumemwacha mama mdogo wa baba mdogo. Yeye ndo alikuwa amebaki pale nyumbani. Baada ya kumaliza msiba ndo mtu pekee aliyekuwa amebaki pale nyumbani. Mama asubuhi au asubuhi pengine au hata mchana ndipo alipokuwa anarudi nyumbani wakiwa na dada Ina. Niliondoka na kweli mimi nilienda kuanza maisha mapya jijini Tanga. Ni mahali ambapo alipokuwa anaishi shangazi yangu pamoja na mjomba, ndipo alipokuwa anaishi. Nilianza maisha yangu kule nikiwa na furaha. Kwa kweli nilianza maisha mapya ambayo yale makelele ya pale nyumbani ambayo niliyokuwa nimeyazoea yalikuwa sasa hayapo tena kule kwa shangazi. Wakati ambapo kulikuwa na watu kupigana pale nyumbani kwa shangazi, kulikuwa hakuna hayo mambo kabisa. Shangazi na mjomba walikuwa wanaelewana, na mara nyingi walikuwa wakipenda kukaa pamoja, hata njiani wanatembea pamoja.
Niliona ni maisha mengine mapya ambayo niliyokuwa nimeanza kuyaishi. Shangazi alisema kwamba anataka nirudishe shuleni kwa sababu mimi nilipokuwa nimemaliza darasa la 7 mimi sikuendelea kutokana na maisha pale nyumbani. Shangazi alinisisitiza sana kwamba anahitaji anianzishie kwamba mimi niweze kwenda shuleni ili nianze form 1. Japokuwa sasa kipindi hicho kilikuwa sio kipindi cha kwanza form 1, lakini aliniambia kwamba ninapaswa niende shuleni ili niweze kujiunga na wenzangu pale nisome, alafu hatimaye nikishaendelea na shule pale Januari sasa mimi nitaingia form 1, lakini nitakuwa kuna vitu vingi nimevijua tayari. Nilikubaliana na shangazi yangu kwa sababu ule ulikuwa ni mwezi wa 9, ili mimi niende ule mwezi wa 9 shule zikifunguliwa pale mpaka mwezi wa 12, lakini Januari mimi nianze form 1. Shangazi alifanya hivyo, na kwa sababu alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa ni mwalimu, ilikuwa ni rahisi sana kwangu mimi kwenda kuanza shule. Nilikuwa na furaha sana kwa sababu nilikuwa natamani sana kusoma, lakini mazingira ya pale nyumbani, mtafaruku ambao uliokuwa baina ya baba yangu na mama yangu, kutokuelewana kwao, ulinifanya mimi sasa nishindwe kusoma kwa sababu walikuwa hawako tayari kunisomesha. Sitasahau siku ambapo mama yangu alikuwa akinihamasisha kwamba kazi ya kufanya ipo tayari, kwa hivyo niachane na shule na tuende akanionyeshe kazi. Nakumbuka siku hiyo niliondoka mimi na mama yangu na tulienda katika baa moja hivi. Na mama yangu aliniambia mtu ambaye atakayekuja akaniambia kwamba ametoka kwake, basi atakachoniambia nikubali. Ni kweli nakumbuka siku hiyo mama yangu alikuwa amekaa na wababa wawili katika meza moja wakiwa wanakunywa na mimi nikiwa nimekaa pembeni katika meza nyingine. Nilikuwa nikinywa vinywaji laini kwa sababu mimi nilikuwa siwezi kunywa vinywaji hivi vikali kwa maana ya pombe. Mbaba yule alitoka pale katika meza ambapo alipokuwa amekaa na mama yangu na alimwacha mama yangu pale na yeye akaja moja kwa moja mpaka mahali nilipokuwa nimekaa. Alinieleza kwamba amekwisha kumalizana na mama yangu na anahitaji kwamba mimi na yeye twende tukalale. Jambo ambalo nililikataa siku hiyo na nikatoroka. Kuanzia pale mama yangu akawa hana, yani ule ukaribu na mimi hautaki kabisa. Hataki kabisa kuwa karibu sana na mimi. Sasa kutokana na maisha yale, mimi kusema kweli si nilikuwa nimeshindwa kusoma. Lakini shangazi aliponipatia nafasi nilifurahi sana na mimi nilienda kuanza shule. Ilikuwa ni sekondari lakini ilikuwa ni mwezi wa 9 nikiwa naendelea kusoma pale ili ifike Januari na mimi nianze form 1 rasmi sasa. Ndivyo ilivyokuwa, tulikaa na shangazi na hatimaye Januari ilipofika mimi nilianza kidato cha kwanza rasmi. Kipindi chote hicho nilikuwa bado sijarudi nyumbani kwa mama yangu, yani nyumbani kwetu nilikuwa bado sijarudi. Japokuwa mara moja moja nilikuwa nikiongea na mama yangu kwenye simu. Hata hivyo nilikuwa sipendelei kwa sababu mama yangu alikuwa akipenda sana kuongea na mimi kama anaongea na shoga yake. Basi Januari mimi nilipoanza shule nilikaa mwezi wa kwanza na wa pili. Shangazi yangu yule alipata ajali na kufariki dunia. Kwa kweli jambo lile liliniuma sana kwa sababu nilijua kabisa kwamba kama shangazi naye amefariki, mjomba sidhani kama ataridhia tu kwamba tuendelee kukaa naye pale. Na hata kama angeridhia, mimi ningeliona ni so. Ningeona ni mambo ambayo sio, ilingeni lazimu tu lazima mimi nirudi nyumbani kwetu. Kweli tulikaa matanga ya shangazi pale tukamaliza msiba. Hapakuwa na jinsi nyingine isipokuwa mimi kurudi nyumbani kwetu. Hata hivyo, shuleni kule mjomba alikuwa hayupo radhi sana kunisomesha. Zaidi sana ni kwamba shangazi ndiye aliyekuwa ameforce kwamba mimi niweze kuondoka na kwenda nao kule Tanga tuweze kuishi. Kwa hivyo shangazi alipofariki nilikuwa mimi sina uwezo tena kuendelea na shule kule. Jambo ambalo lililoniuma sana, lakini sikuwa na namna. Nilirudi nyumbani kwetu na mimi pale sasa nikaanza harakati zangu tena upya.
Niliporudi tu nyumbani, mama yangu pamoja na dadangu Hina walikuwa wakinicheka sana. Ehe, iko wapi? Ulikuwa unajifanya sana, unajipendekeza kwa shangazi kwamba unajifanya kwamba wewe sijui akupende sana. Iko wapi? Mungu fundi. Haya, kamuondoa sasa shangazi. Ehe. Si ulijifanya wewe unaweza kwenda Tanga na kuniacha. Iko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi hiyo shule yako sasa? Dada Ina alikuwa akinisuta sana pale huku akisapotiana na mama yangu. Walikuwa wakisapotiana kwamba mimi nimefeli. Nimefeli maisha huko. Na sasa lazima nirudi pale pale ili tuweze kuendelea na maisha yetu magumu pale ambayo hayana kusoma. Ile jambo lilikuwa likiniumiza sana mpaka nikawa nawaza, ina maana mama yangu mimi amefurahia kufariki kwa shangazi yangu. Pamoja na kuwaza hivyo, lakini hayo yote hayakufanya kwamba mama yangu pamoja na dada Ina waache kunisimanga. Kupenda maisha ya watu tu. Kufanya kazi ukiwa kwenu hutaki kabisa. Haya sasa Mungu amemuua huyo aliyokuwa anakupa kiburi. Na tena hadi nilifurahi kwa sababu alikuwa anajifanya sana. Yaani wifi yangu yule alikuwa anajifanya kila kitu anajua. Amejifia sasa. Sasa wewe endelea kujilizaliza hapa nyumbani, uache kutafuta maisha yako, uendelee kuishi. Endelea kujiliza hapa. Tutatoka, tutaenda, tutarudi, tutakukuta ukiwa unajilizaliza hapa. Ukishindwa unifuate huko ambapo ninapokuwa. Na nilishakupa hiyo kazi siku moja ukashindwa. Kwa hiyo utajua mwenyewe kwamba unaishije. Msikilizaji, mimi nilikuwa ninapitia maisha magumu sana baada ya kurudi nyumbani kwetu. Pale sasa shule nilikuwa tayari nimeshaacha. Sina uwezo tena wa kuendelea na shule. Niliongea nao vizuri pale mama yangu, lakini pamoja na kuongea kwangu vizuri na wao hawakunielewa hata kidogo. Waliendelea kuninyanyasa na kuniambia kwamba nikishindwa kwenye kazi zangu basi niende wakanionyesha kazi za kufanya. Siku moja alikuja pale nyumbani rafiki mmoja hivi ambaye alikuwa ni rafiki wa mama yangu, alikuwa wa kiume. Walipiga story nyingi pale na mama, na hatimaye yule baba, ni baba makamu wa miaka kama 40 na hivi. Alimwambia, sijui alikuwa ameongea nini na mama yangu, lakini baadaye niliona akienda chumbani kulala, na hatimaye mama akaniambia kwamba niende kule ninapaswa nikalale naye. Mimi sikuafiki. Mama yangu alinigombeza sana, akaniambia kwamba kama sitaki kwenda kulala na yeye inabidi nihame pale nyumbani. Kwa kweli niliumia sana kwamba mama ananifukuza kwa sababu nimeamua kusimamia haki. Nililalamika lakini sikuwa na pa kupalalamikia. Niliteseka lakini sikuwa hata na uwanja mzuri wa kutesekea. Hatimaye bwana, mimi nilikataa kwa kweli. Na yule baba alikaa kule, na baadaye nikiwa nimeenda kulala nilisikia mlango wa mama ukifunguliwa, na hatimaye nikasikia mlango wa chumba kile ambacho alichokuwa yule mbaba kikiwa kinafungwa. Hii ilikuwa inaashiria kabisa kwamba mama yangu alikuwa ametoka chumbani kwake na amemfuata yule baba. Kiukweli mimi nilipata majonzi sana kwa sababu niliamini kabisa kwamba yule baba atakuwa analala na mama yangu, alafu wakati huo huo anataka alale na mimi. Ilibidi kesho yake mimi kwenye maongezi nimuulize. Akaniambia, sasa kwani kuna shida gani? Kuna shida gani kama mimi natoka na mama yako, nikitoka na wewe kuna shida gani? Wewe si unapata hela yako. Msikilizaji, pale ni mimi niligundua kwamba kumbe sasa mama yangu yeye alichokuwa anahitaji ni pesa tu na wala sio kitu kingine. Nilijaribu kujilinda kwa namna kubwa sana huku nikiwa na kosa hata hela ya kula muda mwingine. Kwa sababu pale nyumbani mama yangu pale walikuwa wakijinunulia vyakula huko wakala au hata wakija navyo pale nyumbani.
Kila nilipowatazama ili waweze kunipatia chakula, walikuwa wakiniuliza kwamba kwani wewe unashindwaje kufanya kazi? Unashindwa kufanya kazi upate pesa mpaka upate uchukue vitu vya kula tulivyonunua sisi, ukome kabisa. Sikupenda kwa kweli yale maneno. Na hivi vilikuwa ni vikwazo ambavyo mama alikuwa ananiwekea, ili mradi tu anaponieleza mambo yako mimi niweze kumsikia. Anaponieleza habari za kwamba nitoke na nani, niweze kumsikia na nifuate anachoniambia. Kiukweli mama yangu alikuwa amegoma kabisa hata kunipatia japo mtaji ili niweze kuanzisha biashara yangu kama nilivyokuwa nimezoea. Jambo lile lilikuwa linaniumiza sana na nilikuwa nikihangaika kwamba nitafanyaje. Masuala yangu ya shule pale ndipo yalipokuwa yanaishia, mateso yakawa yanazidi kuongezeka pale nyumbani. Kwa kweli mimi binafsi niliamini kwamba siku zinavyoenda matatizo yangu pale yataisha. Lakini kiukweli sivyo ilivyokuwa. Siku zilivyokuwa zinaenda ndivyo nilivyokuwa nikiteseka zaidi. Ulifika wakati ambao dada Ina alipokuwa akiwapata mtu wake, walikuwa wanakuja mpaka pale nyumbani. Wanafanya mambo yao pale pale nyumbani nikiwa mimi nipo. Kuna wakati ambapo nilipokuwa mimi nikiambiwa kwamba kama sitaki hayo mambo niondoke pale nyumbani. Sasa jinsi hali yangu ilivyokuwa inakuwa ngumu na nilikuwa sina mtu yeyote wa kumwomba msaada ili angalau anipe mtaji tu niweze kuanza kufanya mambo yangu. Hali ikawa inazidi kuwa mbaya. Kwa kweli ilifikia wakati ambapo mimi nashindwa kwamba nifanyeje. Mambo ambayo alikuwa anafanya pale nyumbani, kwa kweli mama pamoja na dada Ina huwezi amini kama ni mtu na mama yake. Kuna wakati mwanaume mmoja alikuwa anakuja pale nyumbani, analala na dada Ina, analala na mama, wote pamoja. Yaani analala na huyo, akimaliza anakuja analala na huyo. Na wao walikuwa kwenye story wanapiga tu, anasema ili mradi kaacha pesa hamna shida. Mambo yale yalinitesa sana, ukizingatia bado mimi nilikuwa binti mdogo sana. Akili yangu ilichanganuka sana ikifikiri ni jambo gani ambalo naweza kulifanya ili kujiokoa na matatizo yale pale nyumbani. Sasa pale nyumbani chumba ambacho nilichokuwa nakaa mimi, mama aliamua kwamba anakikodisha. Walishauriana na dada Ina kwamba wakikodisha kile chumba. Na hiyo pale nyumbani ikawa sasa tumebakiwa chumba kimoja peke yake. Ndicho chumba ambacho tunachokaa wote watatu. Mimi, dada yangu pamoja na baba na mama yangu. Vyumba vingine vyote akawa amekodisha. Sababu alishaanza kuvikodisha hivi vingine, lakini sasa kwenye kuvipangisha kukawa kumebaki chumba ambacho nilichokuwa nakaa mimi, chumba alichokuwa nakaa dada na kile cha mama. Lakini baadaye alivikodisha vyote. Nikawa mimi hata pa kukaa sina. Eti mimi nikae na wao. Na siku ambapo walikuwa wanapata mtu wao huko au watu wao, basi mimi nilikuwa nikiambiwa kwamba niende nikalale sebuleni ili niweze kuwapisha waweze kufanya mambo yao. Kwa kweli nilikuwa katika hali ya machungu sana. Nilifikiri mtu gani ambaye anayeweza kunisaidia mimi niweze kuondoka pale nyumbani ili niweze kukaa kwa amani. Sikumpata mtu huyo. Ile hali ilikuwa ikimuumiza sana mama yangu kwa sababu kwamba mimi ni kama nawakera pale nyumbani. Mama yangu aliongea na mtu mwingine, akaongea na huyo mkaka mwingine huyo. Sijui walichoongea, lakini matendo ambayo yaliyoanza kuendelea pale yalinifanya nigundue kwamba walikuwa wamezungumza nini. Siku moja alikuja kaka mmoja pale nyumbani. Ilikuwa ni mida ya jioni. Siku hiyo mama alikuwepo, hadi mimi mwenyewe nilishangaa kwamba mama inakuwaje yupo. Dada Ina yeye ndo alikuwa ametoka, lakini mama akawa yuko pale nyumbani. Ilikuwa si kawaida kabisa mama yangu kuwepo mpaka mida ya jioni pale. Nilikuwa nimezoea kabisa kwamba ikifika mida fulani tu mama hawezi kumuona pale nyumbani. Labda kama ana mtu wake ambaye siku hiyo wanalala naye pale nyumbani au wanakuja wanafanya mambo yao, akimaliza anaondoka. Ndipo niliposhangaa yule kaka alipokuja pale nyumbani, na mimi niliitishwa kwenye kikao kwamba yule mgeni amekuja na kikao cha mama na yule mgeni kinanitaka mimi. Sikuweza kukataa kwa sababu bado nilikuwa sina power ya kukimbia na kuondoka.
Pale nyumbani nilikuwa sina pesa, sina ujuzi wa, yani sijazoea tu maisha ya kuishi mimi mwenyewe bado. Angalau basi hata ningekuwa na pesa. Tulifika kwenye kile kikao, mama alikuja na msisitizo mmoja sana, akaniambia, wewe mwanamke ambaye usiyejua thamani ya kuwa mwanamke, kikao hiki ni cha kwako, na dada yako Ina anakuja hapa sasa hivi. Kikao hichi ni cha kwako, na huyu kaka amekuja hapa kwa ajili yako. Nikamuuliza mama, kwa ajili yangu kivipi? Mbona mimi sijamuita? Nisikilize wewe, usitaki kuniletea mambo yako ya kijinga kijinga hapa, naomba unisikilize. Nikamwambia mama, sawa, naomba nikusikilize. Subiri kwanza dada yako aje, kwa sababu yeye ndo anajua kukuchambua vizuri. Nikajiuliza, ina maana kitu gani hicho ambacho mimi napaswa nichambuliwe kwanza ndio niambiwe? Kwa nini siambiwe kawaida? Akili yangu ilianza kufikiri kwamba huenda kuna yule kaka amekuja kuninunua ili aweze kufanya na mimi au vipi? Usilolijua bwana ni usiku wa giza. Ni mama yangu wa kunizaa, lakini sikutegemea kabisa kwamba tungefikia hatua kubwa kiasi hicho. Tulikaa kwenye kikao kile. Msikilizaji, tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii, kwamba ni nini kilikuwa kinaendelea katika kikao hiki. Huyu kaka aliyekuja hapa nyumbani alikuwa amekuja kufuata nini, na ni jambo gani hili ambalo mwanadada Stella alikuwa analifikiri lakini kumbe silo. Simulizi hii ina mambo mengi mengi sana huku ndani. Anasema dakika moja tu mama. Basi endelea kubaki na mimi ndani ya makala simulizi. Tukutane katika sehemu ya pili. Bye bye.